Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na risala hii Ahkamul Maqabir fi al-Islam, hukumu ya makaburi katika Uislamu. Na tulifikia katika karatasi nambari 10 baada ya kuelezea mukaddima, utangulizi, ambao utangulizi alisema muqaddimatun au hadhihi muqaddimatun la budda minha, utangulizi huu ni lazima mtu kujua. Kisha chini hapo ndo nukta tunaondokea leo, mas'alatu i'dadi al-qabri qabla al-maut, mas'ala yanofungamana na kuliandaa kaburi kabla ya mtu kufariki. Ni ipi hukumu yake mtu akajichimbia kaburi kabla hajafariki? Hukmu i'dadi al-kafani qabla al-maut. Kadhalika ni ipi hukumu masala yatakozungumziwa, ipi hukumu ya kujiandalia al-kafan, sanda, kabla ya kufariki, akanunua sanda yake mwenyewe akaweka ndani. Je, vipi jambo hili? Sarraha aktharu al-fuqaha'i bijawazi i'dadi al-kafan qabla al-maut, wameweka wazi, ndo sarraha ay wadaha, wameweka wazi wingi katika wanachuoni fuqaha kunako kufaa kuandaa sanda kabla ya kifo. Wanasema jambo hilo ni jawaz, yani min haythu siha, katika upande wa kusihi, je inafaa? Au min haythu jawaz, la, naam, inafaa. Wastadallu, na wakatolea dalili bil hadithi alladhi, wa hadithi ambayo rawahu al-Bukhari, hadithi hiyo amepokea al-Imam al-Bukhari wa ghayruhu, na si kwa yeye, min riwayati Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi, katika riwaya Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radiyallahu anhu, Allah miradhi. Hadithi inasema, dalili aliyotolea wanachuoni wengi kuhusiana na kufaa kuweka sanda kabla ya kufariki, anna imra'atan jaat an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika mwanamke mmoja alimjilia Mtume alayhi salatu wassalam, biburdatin mansujatin, na burda manake shuka, mansujati ambalo limeshonwa vizuri kwa mikono, fiha hashiyatuha, fiha ndani ya burda hiyo, hashiyatuha, kuna ndani yake pindo lake, yani kama kuna pindo zake limeshakatwa vizuri, imeshonwa. Akauliza, ataduruna mal burda, je, mnafahamu nini maana ya burda? Qalu, masahaba akasema, ashamla, ni hiyo shamla. Maana moja ndio maana yake ni kisaa, ni nguo au zina, pambo ambalo limeshonwa, ndio maana yake ashamla. Qala naam, akaambia ndiyo. Qalat, akasema yule mwanamke, nasajtuha biyadi, nimelishona shuka hilo kwa mkono wangu, burda hilo. Fajitu, nimekuja, liaksuwakuha au liaksuwakaha, kwa ajili ya kukuvisha wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam shuka hilo. Fa akhadhaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, basi akalichukua Mtume sallallahu alaihi wasallam shuka hilo, kwa sababu ilikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam hadia anapokea, lakini hapokei zaka. Hadia, zawadi anapokea. Kwa akaichukua zawadi hiyo, muhtajan ilaiha, hali ya kuwa ni mwenye kuihitajia Mtume sallallahu alaihi wasallam shuka hilo. Fakharaja ilaina, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka kwetu sisi siku moja. Unasema masahaba, anasimulia, wa innaha izaruhu, na hali ya kuwa shuka hiyo burda ameshaifanya izari yake, maanake amefanya nguo ya chini ndio izar, amefanya nguo ya chini, najua amevaa nguo nyingine ikawa ni nzuri, amependeza Mtume alayhi salatu wassalam, amefanya nguo ya chini. Fahassanaha fulan, akaliona zuri burda hilo mtu fulani, sahaba hakumtaja, likampendezeshea, akasema analitaka, kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nipe mimi hilo. Faqala, akasema yule mtu, uksiniha, nivishe mimi hilo ya Rasulullah. Ma ahsanaha, manake taajuban, ni uzuri ulioje wa burda hilo, nivishe mimi ya Rasulullah. Qala alqaum, wakasema wale watu waliokuwepo pale masahaba, ma ahsanta, hujafanya vizuri. Wakamlaumu sana katika baadhi ya riwaya, wakamtolea maneno makali. Na hii inafaa mtu anapokosea wakati mwingine aambiwe maneno makali, hajafanya vizuri. Kwa nini ukamwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam naye mwenyewe analihitajia hilo? Umefanya hivyo kwa nini? Na wewe unajua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam idha suila, pindi anapoombwa kitu sawa, la yarud, manake harejeshi, manake anatoa tu. Ilikuwa ndio tabia yake, yani akiombwa hata kama hana atatoa kile alicho nacho. Qala bisaha an-nabii sallallahu alaihi wasallam, burda hiyo ameivaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, muhtajan ilaiha, hali ya kuwa anahitajia hiyo burda. Thumma sa'altahu, kisha wewe umemwomba, kwa nini umefanya hivyo? Waalimta, na kwa hakika ilikuwa umeshajua, annahu, kwa hakika yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yaruddu, hawezi kurejesha, manake hawezi kukwambia nalihitajia, atakupatia tu, na wewe umemuomba. Qal, akasema yule mtu, inni wallahi, hakika yangu mimi naapa kwa Allah. Taukidat, anatia taukidati tu msisitizo. Inni taukidi ya kwanza, wallahi taukidi ya pili, naapa kwa Allah. Ma saaltuhu, sikumuomba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, lialbasahu, kwa ajili hata nilivae. Sina haja ya kuvaa mimi hiyo izar. Innama, haika si vinginevyo, saaltuhu, nimemuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, litakuna kafani, kwa ajili iwe ndiyo kafani yangu, sanda yangu, nenda kuiweka hii ndani iwe sanda yangu. Maana yake kwa tabarrukan bin nabii sallallahu alaihi wasallam, amefanya hivyo huyu kutabarruk na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ameivaa ili apate barakatan. Ndio akasema hivyo, si maana mimi hata naenda kuivaa, la, naenda kuiweka kuwa ni sanda. Qala Sahal, mpokezi wa hadithi Sahal akasema, fakanat kafanahu, basi ikawa ndiyo sanda yake hiyo. Kwa masahaba hawakumpinga tena wakati alipoelezea kwenda kuifanya sanda. Fa akhadha ahlu alilmi min alhadith, wakachukua kutokea hapo wanachuoni katika hadithi hii, jawaza i'dadi alkafan, kufaa kuandaa sanda kuiweka kabla almaut, kabla hata kufariki inafaa. Walisti'dadi bidhalik, na kwa ajili ya kujiandaa na jambo hilo la maut, lifi'li hadha as-sahabi, kwa ajili ya kitendo cha sahaba huyu. Kwa inafaa wakati sanda yako mwenyewe ukaiweka kabatini, ukifungua unataka kuchukua nguo, sanda ile pale, baba kuna siku na utaondoka hapo, utakuja vaa hii sanda, inakupa habari. Anasema inafaa kadhalika kwa sababu ya kitendo cha huyu sahaba, wa adami al-inkari alayhi, na kuto kukemewa na masahaba wenzake, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumkemea kwa jambo hili. Innama, hakika si vinginevyo, ankara alayhi sahabatu, walimkemea yeye masahaba, talaba alburda, vile kutaka burda, minan nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile kumuomba. Hili ndio jambo alomkemea. Kwa nini umemuomba? Falamma akhbarahum bi'udhrihi, Wakati alipoelezea wao masahaba wenzake, bi'udhrihi, udhuru wake uliompelekea kumuomba Mtume alayhi salatu wassalamu, lam yunkir alayhi, jambo hilo hawakumkemea wala kumkataza. Wa hakadha aidan, na hivi hivi vile vile, yustadallu bihadha alhadith, kunatolewa dalili kwa hadithi hii, jawazu i'dadi alkafan, kufaa kuandaa sanda, qabla mauti linsani, kabla hata mauti ya mtu kufika. Lianna fihi, kwa sababu hakika ndani yake kuna tadhkirata bil mauti, kujikumbusha kutokana na umauti. Tadhkiratan bil maut, kujikumbusha kutokana na mauti, kujikumbusha. Kadhalika wasti'dadan lahu, na kwa ajili ya kujiandaa na hayo mauti. Iko katika kabati, unachukua kanzu unavaa naenda msikitini, lakini sanda ipo pale, nakwambia ipo siku na mimi utanivaa. Ukiona mle kabatini itakuwa unashtuka, ah, na siku mimi nitatiwa kama pipi au peremende. Huna mas'alatan, katika hadithi hii hapa kuna masala mawili baada ya hii hadithi. Hal yajuzu i'dadi alqabri qabla almaut, je, inafaa kujiandalia kaburi kabla ya kufa, ukachimba kaburi lako kabisa? Tayari tumeshaona kwa ahlul ilmi fuqaha, aktharul fuqaha, wanachuoni wengi wamekwenda bijawaz i'dadi alkafan, kufaa kuandaa sanda ukaiweka ndani sanda yako na wala haina shida. Je, kaburi je kujichimbia kabisa inafaa jambo hili? Ma huwa hukmu shirai mawdi'i alqabri qabla almaut, ni ipi basi, ni ipi ya hukumu ya kununua sehemu, shirai mawdi'i, kununua sehemu, mawdi'i alqabr, kununua sehemu kwa ajili ya kuchimba kaburi, kabla almaut, kabla hata kufariki. Ni ipi hukumu ya jambo hili? Almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza, hukmu shirai almawdi'i alladhi yuqbaru fihi alinsan, kununua sehemu ambayo atazikwa ndani ya sehemu hiyo mtu. Qala kathirun min ahli alilm, wametaja na kusema wingi katika wanachuoni, la ba'sa lilinsani, hakuna ubaya kwa mtu, bishirai mawdi'i alqabr, kununua sehemu kwa ajili ya kuchimba kaburi, qabla almaut, kabla hata kufariki. Walil insan, na ana mwanadamu haki, an yusiya bidafnihi fihi, kutoa wasia kuambia warathi wake na wale aqarib wake, kuhusia kuzikwa sehemu hiyo aliyoinunua. Wastadallu, na wakatolea dalili wanachuoni hao, bifi'li Uthmana ibn Affana wa Aishata radhiyallahu anhum wa Umara ibn Abdul Aziz, na wakatolea dalili kwa kitendo alichokifanya Uthman ibn Affan Dhunnurain Abu Abdullah au Abu Amr, na Aisha Allah yiradhi, kadhalika na Umar ibn Abdul Aziz. Wa ashara fuqaha al-Malikiyya, na wameashiria wanachuoni wa Kimalikia, madhhabi ya Malikia, ila jawazi hafri al-qabri, juu ya kufaa kuchimba kaburi, idha kana fi milkihi, pindi itakapokuwa huyo mtu ile ardhi ni miliki yake. Kadhalika wa shirai mawdi'i al-qabr, na kununua sehemu kwa ajili ya kaburi. Huna min babi aula, hapa ni katika mlango ambao ni bora zaidi, anunue sehemu yake achimbe. Umeeleweka? Haya. Kwa masala ya kwanza, kununua sehemu. Umefahamu? Ile sehemu maana hii sehemu nanunua kwa ajili ya kuja fanya nini? Kuja kuchimba kaburi nikazikwa. Almas'alatu thaniya, mas'ala ya pili, hukmu hafri alqabri. Sasa hukumu ya kulichimba lile kaburi kabla almaut, kabla hata kufariki. Ikhtalafa alulama, wametofautiana wanachuoni ala arba'ati aqwali, juu ya kauli nne. Minhum, wako miongoni mwao man qala, waliosema adama jawazi hafri alqabr, kutokufaa kuchimba kaburi kabla almaut, kabla ya kufariki, mutlaqan, moja kwa moja, inda almalikia washafiia, mbele wanachuoni wa Malikia na Shafiia. Kwa hiyo ile ya mwanzo ni sehemu maudhi alqabr, sehemu ya kuchimba lile kaburi itafaa.
Umefahamu? Swala la pili, kulichimba. Sasa kulichimba, baadhi ya wanachuoni wanaona jambo hilo halifai, wa Malikia na Shafi'i. Wastadallu ala hadha alqawl, wakatolea dalili juu ya kauli hii, biadillatin minha, kwa dalili miongoni mwa dalili hizo, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah alikuwa ametukuka pale aliposema, wama tadri nafsun bi ayi ardin tamut, wala wama tadri nafsun, wala haijui wala haifahamu nafsi, bi ayi ardin, ni ardhi ipi. Sasa bi ayi, kwa sababu ayi ni ismu istifhami, ni ardhi ipi, tamut, kwa nafsi hiyo itafariki, haijui. Na hii katika nini? Mafatihul ghaib khamsa, mifunguo ya ghaib, mambo ya siri matano. Moja ni hili, nafsi haijui wapi itakufa. Qalu, wakasema wanachuoni hawa, fahuwa la yadri, basi mtu huyo hajui, hali yamutu huna, kuwa mfano atafariki hapa sehemu ya Konde au la, au atafariki sehemu nyingine. Kadhalika hivyo hivyo, qalu, wakasema annahu qad yamutu bighairihi, huenda akafa sehemu nyingine isiyokuwa hiyo, au yahsibu ghairuhu, au akadhania mtu mwingine asiyekuwa yeye, anna fi hadha alqabr, kwa hakika katika kaburi hili ahadan, ndani yake kuna mtu, akadhania hivyo, fayakunu ghasiban lidhalik, au akadhania mtu ili ni kaburi halina mtu, fayakunu ghasiban lidhalik, akawa yule mtu akalipora lile kaburi, akalichukua kwa nguvu, akamzika maiti wake. Maana yake kwa sababu ghasiban ni kitu ile yakhudhuhu qahran wa dhulman, mtu kuchukua kwa nguvu na kupora kwa dhulma. Wa huna qaulun thalith, na hapa kuna kauli ya tatu, yukrahu an yahfira qabran li nafsihi, inachukizwa kulichimba kaburi nafsi yake kwa nafsi yake. Kauli ya tatu. Wal qawlu rabi, kauli ya nne, fihi tafsir, ndani yake kuna upambanuzi, tafriqun bainahuma, kuna kuchambua baina ya kauli zote hizo zilizotangulia. Wanasema kauli ya nne, idha kana alhafru fi milkihi, itakapokuwa ile kuchimba ni katika yani kumiliki kwake, anamiliki hiyo sehemu, au fil maqbarati almusabbalati, au katika makaburi ya wakfu yaliyotolewa kwa ajili ya Uislamu, kwa sababu almusabbala maana yake ni ile ardhi allati uqifat lidafni jamii almuslimin, ni ardhi ambayo imetolewa wakfu kwa ajili ya kuzikwa Waislamu wote. Hiyo ndio inaitwa makaburi gani? Almaqbaratu almusabbala, maana yake makaburi ya wakfu. Hii ardhi ni ya wakfu, ay min awqafi almuslimin. Kama wapi hapa Konde iko sehemu hiyo ambayo imetolewa kwa ajili ya waziko wa Waislamu yoyote, lakini si kabila fulani. Iko ha? Hapa yani nyumbani hakuna, hapa si mpaka uombe unaoko hakuna. Lakini kama wapi Kwerekwe kule Unguja na kule sijui hakujai kule, naona watu wazikwa tu. Basi sehemu kama ile au nyumbani kule jua kutoka kule, watu wote wazikwa sehemu moja, raha. Sawa, si kila sehemu matapaka makaburi tu, sehemu moja tu. Asema sasa sehemu kama zile, fa in kana hafara qabran, ikiwa amechimba kaburi, fi milkihi, katika umiliki wake, liyudfana fihi, kwa ajili ya azikwe ndani ya kaburi hilo, idha mata, pindi atakapofariki, fahadha jaiz, basi jambo hili litafaa. Wa in kana hafara qabran, na ikiwa amechimba kaburi, angalia tafsiri, ikiwa lile kaburi amelichimba katika nini, sehemu yake, miliki yake, ardhi yake, itafaa. Lakini ikiwa hafara qabran, amechimba kaburi fil maqbarati almusabbalati, katika makaburi ya wakfu kama hivyo Kwerekwe, fahadha ghairu jaizin, basi jambo hili halifai. Aidan vile vile, hadha alqaul, hii ni kauli li baadhi almalikia, ya baadhi ya wanachuoni wa Kimalikia, wa baadhi alhanabila, na baadhi ya wanachuoni wa Hanabila, lakini qalu bitahrim, lakini wingi wao wamesema kuwa ni haram jambo hilo. Jambo gani? La kwenda kuchimba kaburi katika sehemu ya makaburi ya wakfu. Imeleka mfano Kwerekwe kule unakujichimbia kaburi, kwani ni kwako pale? Ile ni wakfu, na ukichimba watu wakija watakudazika tu, haifai. Ama ardhi nikiwa ni yako, baadhi wanachuoni wanaona inafaa. Wa baada an-nadhar fi hadhihi al-aqwal, na baada ya kutazama kauli zote na kuzipitia hizi kauli nne, yatarajjahu, inakuwa na nguvu, annahu, kauli ile ambayo kwa hakika, idha kana al-qabru, pindi itakapo kaburi, Au hafru alqabri, au kuchimba kaburi, qabla alhajati ilayhi, kabla kaburi hilo kuwa na haja nalo ya mtu huyo, fi maqbaratin musabbalatin, katika makaburi ya kujitolea yaliyotolewa wakfu kwa Uislamu, fa huwa haramun, jambo hilo ni haramu, fa huwa haramu dhalik, jambo hilo ni haramu, lianna fihi tahjiran, afwan, lianna fihi tahjiran ala ghairihi, kwa sababu ndani yake kuna nini? Tahjiran, kuwazuilia juu ya watu wengine kaburi hilo, atawazuilia na watu watakaokuja kuzika. Waman sabaqa, na yeyote atakayetangulia kufa, kana ahaqqu minhu, atakuwa ndo mwenye haki zaidi. Fi hadha almakan, katika sehemu hii ambayo imechimbwa kaburi, kama ilivyokuja katika muqarrar katika sheria ya Kiislamu kwa inasema alhaqu man sabaqa, haki ni kwa yule ambaye aliyetangulia. Ndio kama ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia yule sahaba, sabaqaka Ukasha, ameshakutangulia yeye Ukasha. Kwa alhaqu man sabaqa, wengine wanazitia qalqala, alhaqu man sabaqa, sawa, manake haki kwa yule aliyetangulia.